Taharuki imetanda katika eneo la Baragoi huko Samburu baada ya idadi ya watu waliouawa kwenye machafuko ya siku kadhaa kufika 4. Wakaazi wanalaumu maafisa wa usalama kwa kutowajibikia raia.
Kijana wa umri wa miaka 19 aliyedaiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana alifariki leo hospitalini.
Mwendawazimu ameuliwa Baragoi na hatujui ni sababu gani. Hii maambulance ambayo tuko nayo hapa ya serikali, hakuna kazi ingine inafanya, ni kuleta tu mtu ambaye amepigwa na risasi. Sio inasemekana imeleta emergency from anywhere.
Hicho ni kifo cha 4 wiki hii, hali inayowatia hofu wakaazi.
People are dying. Our brothers are dying. Where is the government, please? Where is our government?
Hiyo jana wakazi walijumuika na wanafunzi wa vyuo vikuu kufanya maandamano mjini Maralal na Baragoi kuwazomea polisi wakidai kwamba wamezembea kazini.
Tuko na askari anti-stock theft team, tuko na kambi ya jeshi hapa kubwa, tuko na polisi, tuko na GSU hapa Nachola, tuko na askari wengi Marti, lakini hakuna kitu serikali inafanya.
We just lost yesterday a kid. The other day a widow left 5 kids back. Who will feed them? There is nothing. We are tired of typing rest in peace.
Hata hivyo, kamishna wa eneo hilo anasema wamekuwa wakifanya kila wawezalo kusaka wahusika na kuwapokonya wenye silaha haramu.
What we've done this particular time round, Samburu is not what it used to be a few years ago. With the support of the political leadership of Samburu, we've been able to make a lot of achievements.